Mambo vipi?
Fresh mzee.
Nusu fainali inanukia kweli kweli.
Ipo karibu masaa machache tu kutokea sasa hizi kuiona Yanga Afrika ikienda kuandika rekodi nyingine mpya barani Afrika, kuiona Yanga Afrika ikiliangusha dude kubwa sana barani Afrika.
Yanga mnajiamini sana. Hii kujiamini kunatokea wapi?
Quality, quality, quality mpaka quality tena. Ukiwa na kikosi chenye kocha kama Miguel Gamondi, una wachezaji kama kina Yao Attohoula Kwasi Yao, kina Pacome Zouzoua, Khalid Aucho daktari wa mpira, Kennedy Musonda, wachezaji kama hao unaokutajia wote hauogopi ndugu yangu. Kwa nadhani hiyo ni confidence kuelekea mchezo wetu wa marejeano pale Loftus Versfeld, South Africa.
Kimsingi Mamelodi nyumbani kwake, unaona yeye anakula ngapi?
Naiona suluhu ya magoli ambayo itatufanya sisi Yanga Afrika kwenda katika hatua inayofuata. Amefanya Wydad nyumbani kwa Mamelodi, this time ni zamu yetu Yanga kwenda kufanya hivyo pale Loftus, na timu ya kufanya hivyo tunao na uwezo tunao, ndo hao hao Mamelodi. Wiki moja nyuma tumecheza nao katika dimba la Mkapa pale, tumeona flow ya timu. Kuna nyakati mpaka wachezaji wote walicheza, kuna nyakati Mvala amepasha dakika 70 zote, kuna nyakati Mudau akachoka akawa na hema, tumeona zile clip, akaletwa mwingine kiwanjani. Kuna nyakati waliona winga wao nani huyu beki wao wa kushoto huku wafai, wakamleta Mudiba bado akatepeta. Kuna nyakati Shalulile alionekana kama ameingia kwenye jehanamu ya Ibrahim Bacca, wakamleta Thapelo Maseko naye akateseka. Kwa nadhani ni Mamelodi nyingine ambayo inaenda kucheza na Yanga ikiwa inawaogopa zaidi kuliko mwanzoni walivyokuwa wanawasikia tu Yanga afu wakaenda kukutana nao kiwanjani.
Ni rahisi kiasi gani sasa kuingia nusu fainali baada ya majeruhi kidogo kurudi?
Sio rahisi kama unavyodhani, kwa sababu hata ukisikiliza mahojiano ya engineer, kuna nyakati alifika pale Misri akafanya mahojiano kwenye Al Ahly TV. Yeye predictions zake aliipa Mamelodi na Ahly kwenda fainali, lakini kuna mtu kama makamu wetu wa Rais Arafat alisema anaiona Yanga ikicheza fainali na Ahly. It means nini? Ahly ana pointi nyingi za kwenda kucheza fainali, hata midomoni kwa watu wana kura nyingi kuliko hata huyo Mamelodi. Kwa nadhani ni mechi ngumu ambayo ya standard ya hali ya juu. Unajua kuna mtu alisema wakicheza Yanga na Mamelodi hii ni SADC derby. Nikaja nikakaa chini nikaja nikagundua kweli ile kauli na mamlaka na authority ya kuwa SADC derby ipo, kwa sababu ukiangalia timu ambazo zinafanya vizuri chini ya jangwa la Sahara, watch kuitaja Yanga kwa current performance yetu, kwa mafanikio tuliyopata last season katika CAF Confederation, watch kumtaja mtu kama Mamelodi Sundowns, bingwa mtetezi wa African Football League, amecheza karibu nusu finali mtawaliwa 3 mpaka 4 za CAF Champions League. Kwa nadhani ni timu bora ambazo kwa nyakati hizi zipo chini ya jangwa la Sahara, ndio maana wenye Afrika yao wamependekeza kuita SADC Derby na tunabariki. Kwa hiyo tegemea kesho kuona SADC Derby nyingine kubwa sana barani Afrika, mpira ukichezwa kwa ukubwa sana. Wana goalkeeper wao Williams, tuna goalkeeper wetu Diarra, ni kama wamepishana kidogo, wana yao yao, sisi tuna yao yao, wana Mudau, tuna Joyce Lomalisa Mutambala, wana Mudiba, wana kina Mvala, tuna kina Baka, wana kina Mokoena, Marcelo Allende, sisi tuna kina Khalid Aucho, kina Mudathiri. Pale mbele wana wingers wao kina Themba Zwane, tunao kwetu kina Augustine Okrah, tuna Mzize wetu, wana Thapelo Maseko wao, wana Shalulile wao, tuna Gwede wetu. Kwa nadhani ni mechi nyingine ambayo tunaenda tukiwa hatuwaogopi hata kidogo.
Nataka unipangie kikosi sasa, kikosi chako cha mauaji tena.
Kikosi ni kile kile tu cha weka nyumba, weka mke, weka gari. Golini Djigui Diarra, kulia yao Attohoula Kwasi Yao kama atapatikana yuko fit. Kushoto kama kawaida mzee wa kumwaga maji Joyce Lomalisa Mutambala. Katikati yao unajua bwana big brain defender Dickson Job, Ibrahim Bacca kifaa hichi kutoka Zanzibar Kitasa. Kwenye midfield pale kama kawaida mwenye zamu daktari mwenyewe Khalid Aucho, Mudathir Yahya, saba atacheza Maxi Nzengeli. Kule mbele sasa ni Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, wa mwisho si unamjua?
Na wewe una
Wa mwisho nani unamjua?
Mzize,
Clement Mzize. Unajua kwa nini sijamchukua Musonda? Musonda kuna mechi ambazo nikimwangalia hivi nasema Musonda hapa anaenda kuwamaliza. Lakini hii mechi ninavyoiangalia hivi, Clement alivyoicheza mechi ya kwanza hapa da kwenye kile kikosi cha weka nyumba, weka gari, weka nini, namchomoa Musonda namweka Clement. Clement amemsumbua sana beki lao lile mpaka baadaye lafanywa substitution, sumbua sana. Kwa nadhani kwenye kikosi kile cha kufunga cha kuweka mpaka mke, namtoa Musonda namweka Clement.
nafasi yako sasa kwa watani wako.
Du, hii inaongea sasa kama shabiki wa mpira na mchambuzi. Simba wana nafasi finyu finyu, yani finyu finyu kwenye 100 naweza nikawapa asilimia 15. Unajua kwa sababu gani?
Mwarabu amekufunga nyumbani kwake, wewe kwake sawa, unaweza ukamfunga la kwanza la pili. Je, yeye mbele ya mashabiki wake hata react kukufunga? Tumeona hapa tu hapa wamecheza Simba juzi kati na Ahali ya wawa pale Misri. Simba ametoka kufunga goli, angalia ile reaction ya Ahali dakika tu moja tokea Simba wamefunga goli lile la Kanuti, wakafungwa. Kwa nadhani katika nyakati ngumu sana Simba wanazo ni this time, kwa sababu Mwarabu ashakufunga, unaenda kwake kutafuta magoli mawili uweze kuqualify, ni vigumu mno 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 mno. Ni sijui nikwambie ni kama ni japokuwa kwenye football inawezekana Simba anaweza akashinda hata 3 mpaka 4 kama mambo yataclick siku hiyo, lakini on paper wanaweza, lakini actually kwenye field ukiangalia ni kama Simba matumaini yapo machache machache. Kwa sababu gani? Mwarabu kwanza yuko katika knockout stage. Kwenye makundi unaweza ukamotea pa, umepiga cha dakika ya jioni umechukua alama 3. Ila yuko katika nyakati ambazo za kwenda hatua ya nusu finali, anaangalia aggregate. Sasa ukishindana na Mwarabu kwenye aggregate, ana namna tu zozote za kukuadhibu. Ndio maana umeona kwenye mechi hapa da Simba wamecheza possession football, wanagongeana pasi nyingi, lakini wanakosa mtu wa kumalizia kufunga.
Wanakuangalia lakini
Saido anakosa chansi nyingi. Luis Jose Miquissone at least aliingia akapiga attempt moja akamshughulisha kipa. Alafu Ahali wenyewe walikuja kucheza position football. Ogopa timu ambayo inakuja kiwanjani ugenini inacheza position football. Position football unawaruhusu wapinzani wako wacheze sana kwenye eneo lako, lakini kiulinzi unajiimarisha na ukipata mpira wa counter attack mipira miwili tu unakuwa umefika kwenye lango la mpinzani. Ndio alikuwa anafanya Ahali. Akipata pesi Muzitau ashaiweka kwa mfungaji. Akipata kiungo wao ashamwangalia winga yuko wapi, mpira dakika mbili tu ushafika kwenye box la Simba. Sasa Ahali kama walijiami vile walivyokuja da, wakienda kule itakuwaje? Na Ahali alifaulu kitu kimoja kwenye timu ya mpira wa miguu, ukienda kwenye mechi ngumu, ukiruhusu kufungwa dakika 15 za mwanzo, you are die. Kwa nadhani Ahali waliwaingiza Simba kwenye mtego na Simba akaingia kwenye mtego wa kutafuta goli la kusawazisha, na hata kama zingeongezwa dakika nyingine 90 bado Simba asingeweza kufanya hivyo kwa sababu walikuwa tayari washaingia kwenye mtego wa Ahali.
Kwa uzalendo umeweka pembeni. Huoni kama zikiingia timu mbili itakuwa ni sifa nyingine kwa Tanzania?
Basi katika watu ambao mmechelewa kujua mimi sina huo uzalendo ni wewe. Kwenye mechi ambayo tulikuwa tunaiongelea hapa ya Simba na Ahali, mimi nilikuwa nimevalia uzi wangu wa National Ahali. Mimi swala la uzalendo, hiyo solidarity wanaoisema forever, mimi nilishaikataa kwa sababu kuna nyakati ambazo Yanga tulikuwa finali ya CAF Confederation, tulikuwa tunahitaji solidarity kubwa kuliko hata hii ya robo finali ya timu zetu mbili, lakini bado wazee wa solidarity kuwaona this time, kwa sababu timu zote ziko mbili na timu yao ipo, wakaamua kuvutiwa na solidarity. Huo uzalendo mimi nimeshamwachia Mwalimu Nyerere, na kwenye mpira hakunaga huo uzalendo. Manchester wakifungwa United, City wanafurahi. Arsenal wakifungwa Chelsea wanafurahi, lakini wako jiji moja la London. Kwa hiyo nadhani huo unafiki wa kwenye mpira wa kusema mimi mzalendo, likafungwa la kwanza na la pili watu wakatoka mkashangilia, hapana. Wakifungwa ndo mtaanza kuimba hatuna majirani tena, lakini swala la uzalendo silihitaji, silipi nafasi, na mimi ndo nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwenye uzalendo.
Lakini umemwona yule Rastaman,
Rastaman yupo.
yule mzee wa kutetema.
Fiston Mayele bwana anafurahisha sana ndugu yangu. Wewe mchezaji wa timu nyingine, inakuja timu nyingine Misri, unatoka kambini kwako unaenda kuwafuata timu nyingine. Lingekuwa jambo la busara labda uongozi wa Simba na wachezaji wangemfuata Fiston pale Pyramid. Lakini Fiston kutoka Pyramid kuwafuata Simba ni mwendelezo wa kutafuta kutrend, na Yanga hatutoi kiki. Ni bora huo muda alioenda kutana na Simba angejiimarisha zaidi, ajue timu yake itaenda vipi kwenye mashindano msimu ujao, kwa sababu msimu huu ashapoteza kila kitu. Kurukaruka kwa Marage ndo kuiva kwake, anajionyesha hivi. Wewe kweli Ahmed Ally ni wa kumposti vile Fiston Mayele? Watu wa Simba, peji ya Simba ni ya kumposti Mayele. Kwa jema lipi ambalo Mayele amewafanyia watu wa Simba wamposti?
Vipi sasa akirudi Msimbazi Simba, utaungana nao kutetema?
Simba washtui kwenye usajili wa aina yoyote, tena kwenye nafasi za mbele kwenye striker. Kuna nyakati alitoka Moses Phiri na Jean Baleke akiwa ndo top scorer wa timu, wakamleta Koblak na Jobe. Sasa ziangalie zile takwimu za Koblak kutoka Zambia kuja Tanzania, alafu ziangalie takwimu za Fiston Mayele pale Pyramid, utaniambia nani utamchukua. Sasa kama wataamua tena kumtoa Koblak mwenye magoli mengi na asisti nyingi, anaani kwenye mechi 5 ana magoli 10, asisti 7 pale Zambia, akaja Tanzania. Utamtoa huyo mtu afu mlete mtu mwenye magoli 0 kwenye ligi kuu, mwenye magoli mawili ambayo ni useless goal kule CAF Champions League, kisa umsajili yeye afu mtoe Koblak na Jobe. Kwa nadhani hata akija aje, kama atakuja kwa Babu Zaka sawa, kama atakuja kwa Ahmed Ally.
Utaungana naye kutetema?
Siwezi nikatetema. Hawa si ndio Simba walikuwa wanasema Mayele anatikisa manyonyo. Leo wamemshobokea peji zao, wachezaji wao, msemaji wao, mashabiki zao, ndio wanaongoza kwa kumsifia Mayele. Kwa nadhani ni watu ambao mfamaji haishi kutapatapa. Wanatapatapa lakini dozi ya Yanga iko pale pale. Huyu huyu Fiston alishatoka kututoa mchezoni kwenye mechi ya Simba, kusema kwamba Yanga tumemloga, tumemtupia majini. Yale majini akaenda akafanya kazi dabi ya Kariakoo mtu wakala 5. Sasa hii kama ni mentality ya kutuvuruga Yanga kwenye mchezo wetu wa kesho na Mamelodi, tunamwambia Fiston hatutoi kiki, hilo jambo Yanga tushatoka huko siku nyingi.
Maneno yako sasa kwa wazalendo wenzako.
Wazalendo waendelee kupambania uzalendo. Mimi nakufa na Yanga, iwe jua iwe mvua. Kuhusu kwa support Simba, ndugu yangu, itakuwa ni uongo. Mimi mwenyewe nikibetigi natamani wafungwe, japokuwa kwenye beti nimewekea washinde. Sasa au kama uniambie swala la kizalendo, kama watafungwa waadhibiwe nyingi, kama wataponea chupuchupu waponee chupuchupu. Lakini nategemea kesho kabla sijalala nitaona posti ya msemaji wa Simba ikisema tumekufa kiume.
Maneno yako sasa kwa mashabiki ambao wako sasa hivi South Africa.
Wapambanie timu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Ndo maana wa serikali kutoa lile gari kuwapeleka, ndo maana wa klabu kuwachangia wengine kwenda kwa flight, wakashangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Lile vibe walilokuwa wanalionyesha hapa kwenye mchezo wa Mamelodi, wakalionyesha kule South Africa, washangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Na uzuri waliosafiri ni watu wa kushangilia. Tunajua fujo la Fumau, fujo la Karo kwenye kushangilia. Kwa nadhani nitaona hype kubwa sana kwenye mchezo wa kesho pale Loftus. Na Loftus kila kitu kinawezekana. Walifanya Wydad ambao mnawananga ni vibonde, wameshindwa kuingia robo finali. Kwa nini Yanga ambao tumecheza finali last season tushindwe kumtoa Mamelodi uwanjani kwake? Kwa hiyo kesho tunaenda kuipa surprise Africa. Na uzuri wa kumfunga Mamelodi, ukimfunga last time matokeo yanaisha umemfunga, haijalishi umemtoa kwenye mashindano au la. Kwenye mashindano yanayokuja ya CAF competition, ukitua tu airport kucheza na wapinzani, hausikii tena Yanga wale, unasikia wababe wa Mamelodi wale wametua. Kwa nadhani tunaitafuta hiyo rekodi na tunaenda kuiweka.
Basi mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Hapo.